Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Hatimaye yule ambaye aliyekuwa waziri katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, namzungumzia Dr. Fred Matiang'i, ameweza kufika hii leo katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI, ambapo Matiang'i aliweza kufika kwenye ofisi hizo. Hata hivyo, Matiang'i hakuweza kuzungumza katika ofisi hizo. Hiyo ni baada ya Matiang'i kuweza kuambiwa na wale ambao walikuwa mawakili wake kwamba asiweze kuweza kuzungumza. Kulingana na wale mawakili ambao waliweza kutembea na Matiang'i ambaye aliweza kuandamana vile vile na viongozi mbalimbali, inasemekana kwamba wale maafisa wa DCI waliweza kumuuliza maswali kuhusiana na mali yake. Hata hivyo, Matiang'i alikataa na hakuweza kujibu maswali haya ambayo waliweza kuuliza. Hata hivyo, mtafaruku umeweza kushuhudiwa katika makao makuu ya DCI kule Nairobi, ambapo amini usiamini mambo yamekuwa magumu. Hii ni baada ya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kufika maeneo hayo na kuweza kuzuiliwa kuingia katika afisi za DCI, ikisemekana kwamba wale ambao walikuwa wanaruhusiwa kuingia kwenye afisi hizo ni wale ambao ni mawakili wa Fred Matiang'i wakiongozwa na Danstan Omari. Hata hivyo, Raila Amolo Odinga ambaye alipigwa ama alijawa na ghadhabu aliweza kuondoka mara moja na kutoka eneo hilo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kuhusiana na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kuzuiliwa kuingia kwenye afisi za DCI ama makao makuu ya DCI. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na pia kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.